Naam, karibu mtazamaji kwa taarifa kamili, taarifa za KTN Dira ya Wiki. Sasa ni wazi kuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko atalala kizuizini hii leo baada ya kutiwa mbaroni mapema leo huko Voi. Jaji wa Mahakama Kuu John Onyiego amedinda kukubali ombi la Sonko la kutaka kupewa dhamana. Kukamatwa kwake na kusafirishwa kwa ndege hadi hapa Nairobi hakukukosa vituko. Sonko ameonekana kwenye video akipigana mieleka na makachero wa EACC, hali kadhalika maafisa wa polisi kabla apigwe pingu. Katika makao makuu ya EACC ambapo alizuiliwa kwa saa kadhaa, polisi wa kitengo cha GSU walishika doria na hata kuzuia shughuli za namna zote. Duncan Khaemba amekuwa akifuata matukio ya Sonko na anatupa taarifa kamili.
Kunaswa kwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko kulisheheni sarakasi na vioja kochokocho, sawa na jinsi yeye hufanya mambo yake kila uchao, ambapo yeye na sarakasi ni kama sahani na kawa. Kwa mjibu wa taarifa ya EACC, Sonko alinaswa alipojaribu kukwepa mtego wa kizuizi cha barabarani eneo la Voi, barabara kuu ya Nairobi Mombasa. Baada ya kukabwa, jogoo wa jiji la Nairobi alihepeshwa na kukimbizwa kwenye angatua ya Ikanga hapa Voi kwa minajili ya kusafirishwa kwa ndege ya idara ya polisi iliyokuwa inamsubiri. Lakini yaonekana Sonko aliyekuwa tayari amekabwa kwenye koo alikuwa ange kupambana kufa kiume. Kwenye uwanja wa ndege alionekana akipigana mieleka na maafisa wa polisi, hali kadhalika makachero wa EACC waliokuwa wamemzunguka wakijaribu kumpiga pingu. Kwa kuwa ujanja wa nyani huishia jangwani, Sonko analemewa na hatimaye kuwekwa pingu pembeni mwa uwanja wa ndege. Kisha anapiga kamsa, labda kupitisha ujumbe kwamba amebanwa mno. Baada ya vuta ni kuvute hiyo, anaelekezwa kwenye ndege ya polisi kimateka, huku akiacha nyuma kiatu kimoja kilichomtoka alipokuwa anamenyana na polisi. Mlinzi wake aliyekuwa amemfuata kwenye ndege alifurushwa nusura apokee kichapo cha mbwa kupatikana msikitini. Kisha gavana huyo mateka akapeperushwa angani kuletwa angatua ya Wilson alipokuwa anasubiriwa na makachero wengine na kukimbizwa hadi makao makuu ya tume ya kupambana na ufisadi nchini, jumba la Integrity Center. Nje ya afisi za EACC, polisi wa GSU walishika doria na kuzuia walioonekana kurandaranda eneo hilo ili kuwazuia wafuasi wa Sonko ikiwa wangejitokeza na kuzua tanda belua. Duncan Khaemba, KTN News.